Hey. Najivunia kuwa Mzanzibari, nilozaliwa ukanda wa bahari, Zanzibar yangu nzuri. Hey. Kwa habari moto moto, vipindi vya watoto, burudani na michezo. Sisi ni team ZCTV.
Twajivunia ukarimu wa mwambao. Sisi ni timu burudani kikwetu kwetu zaidi. Sisi ni timu burudani kikwetu kwetu zaidi.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Ni tarehe 28 ya mwezi wa 5 mwaka huu 2020. Hujambo mtazamaji popote pale ulipo, ukiwa unaendelea kutazama kituo chako bora kabisa Zanzibar Cable Television. Alhamisi hii na kila Alhamisi tunakuwa tunakutana katika kipindi cha Afya Check, kipindi ambacho tunakuwa na wataalamu wa afya ambao tunakuwa tunazungumzia magonjwa mbalimbali, matibabu yake na vipimo vyake, na mwisho wa siku kupa elimu ewe mwananchi, ewe mtazamaji, kuangalia pale ambapo unahisi una tatizo, basi unafika katika wataalamu. Kama ilivyo kawaida, nipo na Dr. Naufal Kasim, Dr. mwenye matibabu mengi mengi, lakini kwa kipindi hiki cha corona tuko naye kwa ajili ya elimu zaidi na nini hasa wanafanya, na si tu kwa upande wa matibabu. Kama unavyojua ni daktari wa masikio, pua, pamoja na koo, lakini sasa katika swala zima la corona tuko naye, ila pia ni mjumbe katika taasisi ya kutoa huduma kwa jamii almaarufu ZOP.
Ko.
Tutapata kujua hii ZOP ni nini na vipi inajihusisha na jamii, kwa sababu hii ni NGO ambayo ni tofauti, lakini ipo katika masuala ya afya, basi atatufafanulia. Karibu sana Dr. Naufal.
Asante sana mtangazaji.
Habari za sikukuu, habari za mfungo.
Asante. Tupo tunaendelea na sita.
Mfungo ulikuwa vipi ndugu yangu? Na ukiangalia tulikuwa tuko katika janga la corona, lakini tuko katika swaumu, ilikuwaje?
Nena. Mtihani kidogo, si mazoea, watu wanazoea baada ya kwanza kwenda madarsa wakati wa mchana, halafu kwenda tarawehe.
Ndio baraza ile katika ile tarawehe
Kwa hivyo kidogo umeingia kidogo mtihani, lakini ndio muhimu sana mtu kujikinga.
Tukawa bado tuko ndani ya ibada zaidi, tukazidisha ibada zaidi.
Yes, alhamdulillah rabbil alamin.
Sawa sana. Karibu leo katika kipindi chetu, na tunavyojua sasa hivi bado dunia iko katika harakati za kupambana na janga hili la corona. Dr. Naufal, na wewe ni mmoja kati ya wataalamu wa afya, lakini hebu tuangalie kwanza ZOP. Hapa tupo kwa ajili ya ujio wa ZOP. ZOP ni nini? Historia ya ZOP iko vipi na ufanyaji kazi wake? Karibu sana.
Asante sana ndugu mtangazaji. Sisi ZOP ilianzishwa hasa mwaka 2006.
2006.
Na, yes. Na kusudio ilikuwa kuwasaidia Wazanzibari ambao tunahisi labda wanahitaji msaada. Kwa hivyo tukakutana tukaanzisha hii taasisi, na baada ya kuanzisha tukaweka sehemu muhimu ambayo tulihisi katika kipindi kile kina umuhimu.
Naam.
Kwa hivyo tukaanzisha kwa mfano mradi wa afya maskulini, watoto wanatoka usaha masikioni, walikuwa hawaoni, walikuwa wanatoka usaha wanapewa dawa, wanakuwa hawaoni wanapewa miwani. Tukenda ikazaa mobile clinic. Mobile clinic ni basi hili linatoka mjini linaenda kwenye vijiji linafanya kambi, wanaona wagonjwa wanapewa na dawa, kila kitu bure. Halafu baada ya muda wenzetu mainjinia nao wakaanza kusema mbona na sisi hatushiriki kwenye mambo haya, sisi tunasubiri vikao tu, vikao vikuu tusikilize madaktari wamefanya nini. Kwa hivyo nao wakaja na mradi wa kupeleka maji kwa jamii.
Ndio.
Mradi huu unaenda kuongeza nguvu tu kwa jamii, sio kuwa tunaanza zero.
Sawa sawa.
Jamii ambayo tayari imeshachimba kisima inapeana, yani sio mtu kajichimbia kisima yeye mwenyewe, lakini kakichimba kisima kwa ajili ya jamii.
Okay.
Inawezekana umejichimbia wewe, lakini ukawa umetoa line unawapelekea wananchi wanakuja ku.
Sawa sawa.
Kwa hivyo sasa wakaanza kupata shida, amechimba kisima lakini pampu, kwa sababu kila anayekuja ntilie maji anamwashia pampu, anazima, anamwashia, anazima, pampu zikaanza kuungua.
Ndio.
Zilipoanza kuungua, kwa hivyo wakaja wakatuomba na mainjinia ndio wakatengeneza huo mradi. Ikawa sasa kama unacho kisima unawagaia wananchi, kwa hivyo wewe unaweza ukajengewa mnara, halafu ukajengewa na mifereji, chini ya kisima tu, si chini ya mnara tu, lakini wameisambaza kusudio watu wasikushanyike sehemu moja.
Sawa sawa.
Kwa hivyo leo tunaanza kuona kuwa hata corona tumeambiwa tusikushanyike. Kwa hivyo kiasi fulani yani wamefanikiwa sana, kwa sababu ukiitawanya, halafu na sharti jingine aliowekewa yule mwenye kisima au wenye kisima ni kuwa maji yao yanapatikana saa 24.
Msifanyike, ndio.
Kwa hivyo pia ikapunguza kuwa ile watu lazima alfajiri waende. Una uhakika kwa mimi nikienda saa 4 nitakuta maji. Kwa hivyo pia inapunguza ile watu kukutana.
Sawa sawa.
Na katika kipindi hichi imezidi kusaidia, ina maana watu hawakutani pale. Baada ya hapo tukaanzisha pia charity collection and distribution, kupokea sadaka za watu.
Sawa sawa.
Nguo ulovaa wewe, nguo nilovaa mimi, nguo alovaa mwingine.
Okay.
Inawezekana ukasema hii nguo mie ishanichosha. Pengine umenunua nguo quality haifi, lakini wewe umeichoka.
Wewe umeichoka. Na hayo yapo sana. Hasa kwa kina mama yapo.
Naam. Yeye bwana. Kwa hivyo unatuletea ofisini kwetu sisi, alafu ipo timu kabisa ambayo inasimamia mambo hayo, inazikusanya nguo zote, inazipitia.
Sawa sawa.
Inasema hii kweli inavalika, hii labda tambara sana, hii hivi, ili yule tunayempelekea ashukuru, sio kuwa akapelekewa tu tambara lolote.
Ndio.
Baada ya hapo ikaja haya matatizo yaliyotokezea kwenye MV Spice Islanders. Kama tunavyojua meli ilizama, wazazi wengi walifariki of course na watoto.
Ndio, tunakumbuka.
Sasa kuna wenzetu wanaitwa Saidia Zanzibar. Hii ni association iliundwa kwa ajili ya ilivyotokezea hili tatizo tu, ambao wao wana mahoteli. Kwa hivyo alhamdulillah walikushanya pesa, lakini kwa sababu wanaijua ZOP na shughuli zake, zile pesa wakatuletea na wakasema tunakuombeni mtengeneze project yoyote ambayo itasaidia watoto.
Okay. Ndio. Ndio.
Kwa hivyo ndani yake kazaliwa project inaitwa scholarship. Kwa hivyo tukaanza na wanafunzi 127 walianza kupewa hizo scholarship.
Scholarship.
Alhamdulillah, wako wamemaliza university, wako wamemaliza diploma. Kwa hivyo namba inapungua, sasa hivi tuna watoto 44.
Watoto 44.
Wengine wanatoka, wengine wanaingia, kwa sababu hizi zilikuwa ni pesa za kusaidia watoto kusoma.
Wanaingia.
Kwa hivyo pengine wapo ambao walikuwa mwaka mmoja, kwa hivyo wale wamesubiri mpaka walipoanza skuli. Sasa wazazi wao wanaanza kusema haya, mwanangu fulani ameanza skuli, kwa hivyo sasa na yeye anaingia kwenye hii program.
Sawa sawa.
Kuna program nyingine inaitwa skuli ya viziwi.
Okay.
Hawa ni watoto ambao wamepimwa katika hospitali kuu ya Mnazi Mmoja, wamejulikana kuwa wana tatizo la usikivu. Kwa hivyo mtoto yoyote alikuwa hasikii anahitaji kusimamiwa zaidi kuliko ule mtoto ambaye anasikia ukiwa naye nyumbani.
Unasikia? Ndio.
Wale watoto wetu wote tulionao nyumbani bado tunawaambia, anaweza akasema neno akasema sivyo, ukamwambia hivi sivyo, inasema hivi. Sasa yule alikuwa hasikii inatakiwa umwambie mara nyingi zaidi.
Okay.
Na uzuri wa hii skuli inaruhusu watu kutoka nje kuja kusoma sign language. Kwanza mie hapa nishukuru kwanza Zanzibar Cable, tunaona ZBC na channel nyingi sasa hivi, kila wanapotoa habari muhimu tunapata na mambo ya sign language.
Safi sana.
Kwa hivyo tayari jamii inaanza kujua kuwa hawa wanafahamu, na hawa watoto wanaopelekwa pale wanaweza kupata faida tatu. Ya kwanza, kwanza kujiamini, na hii inamsaidia mtoto na inamsaidia na mzazi kuwa mwanangu mimi akiwa kiziwi anaweza akawa sawa sawa na mtoto mwingine, badala ya kumweka nyumbani akamficha, anatuletea pale skuli.
Ndio. Sawa sawa.
Na uzuri wa skuli hii haina ada, ni bure kabisa, bure kabisa.
Sawa, ni bure kabisa. Okay.
Halafu pia inao na usafiri. Kwa hivyo mzazi hatopata sababu ya kusema mimi bwana kumpakia kwenye daladala Makonda watamhangaisha nini, maana wanafunzi wote tunasikia wanasema maneno kama haya.
Ni tabu kidogo, ehe.
Sasa kishakuwa kiziwi inakuwa balaa zaidi manake kwa mzazi. Kwa hivyo mwisho hawa walimu wakasema a, wewe mzazi tuletee mtoto mpaka kwenye kituo chako cha daladala huko, alafu gari itapita kwa wakati maalum kuwachukua, alafu inawarejesha.
Okay. Sawa sawa. Inazunguka kuwachukua wale watoto. Okay.
Sasa unajua haya mambo ukiangalia tangu 2006 mpaka leo tuko zaidi ya miaka 13 tunaenda 14.
Ndio.
Kwa hivyo katika miaka hii ya mwisho mwisho tumefikiria sana vipi tutairithisha. Sie tena kina Nofal tunazeeka.
Mtamaliza muda.
Tutamaliza muda.
Kwa hiyo wanakuja kizazi kingine sasa.
Naam, sasa tuanze kuangalia hawa ndugu zetu, kama sisi tunasema hili jambo ni zuri, vipi litakuwa endelevu ili upande wetu iwe sadaka tujaria, lakini pia na wananchi waendelee kufaidika kama tunasema nafaidika.
Ndio. Ehe. Ndio.
Kwa hivyo tumekuwa tukitafuta tafuta sana Na alhamdulillah mwaka jana tumepata vijana waliomaliza tu nursing, wamechukua program inaitwa ya kuangalia kensa ya matiti.
Mm. Mm. Okay.
Kwa hivyo wao wanaweza wakakufundisha kujipima mwenyewe, kwa sababu desturi inatakiwa mtu ajipime mwenyewe.
Yes.
Ukiwa na wasiwasi kuwa nimejipima najihisi mbona na uvimbe uvimbe, unakwenda pale ofisini kwetu, wao wanakuwepo.
No uvimbe.
Siku hizi mambo yote tunajaribu kufanya kwa appointment, hatutaki tu watu waende pahali.
Mm.
Kwa hivyo unapiga simu, unawekewa appointment, wanakuwepo. Na alhamdulillah kwenye programu hii tumekuwa tukishirikiana na wenzetu kutoka Netherlands, Uholanzi.
Mm. Ndio.
Kwa hivyo hawa nesi wetu wameshaanza kufundishwa ultrasound pia. Kwa hivyo ukienda pale kidogo angalau atakupima, akiwa na wasiwasi atafanya ultrasound, alafu atakwambia kweli nahisi kuna problem, kwa hivyo tunaendelea. Na si wao tu, na madaktari pia wameanza kujoin.
Oh.
Kwa hivyo sisi kwa upande wetu kama waanzilishi tunaanza kuona sasa faraja inaanza kupatikana.
Maanake hapo sasa nilikuwa najiuliza mlikaa watu wangapi, vichwa vingapi vilikaa kutafakari hili jambo na kulifikia mpaka leo hii tuna malengo. Mlikaa timu ngapi? Timu ya watu wangapi, Dokta?
Naam, kweli ikawapo timu kubwa na mpaka sasa hivi tuko watu 17.
Watu 17.
Yes, lakini
Na madaktari wangapi na watu wa kawaida au wote ni madaktari?
sasa ndani na katika watu 17 watu watatu tu ndio madaktari.
Eh. Oh my God.
Waliobaki ni walimu, malecturer, maengineer.
Jamani.
Ndio maana ikawa kila mtu anaingiza, wengine wasimamizi wa fedha.
Oh.
Kwa hivyo hata ukija pale, na kwa sababu sisi tunasema tunaenda kwa jamii.
Mm. Mm.
Kwa hivyo mie nikija nikizungumza, inawezekana nikawa nazungumza zaidi kwenye udaktari side.
Okay.
Lakini kuna watu wengi ambao ni si madaktari wanakwambia mimi kama mwanajamii hapo sitopenda. Bora unifanyie kwa njia fulani katika jamii.
Sasa amesimama sasa katika jamii.
Kwa hivyo kidogo tunapata advantage.
Ehe. Kabisa.
Na sharti letu kubwa ni kuwa sisi kama alivyosema mwenzangu Dr. Shaks juzi, ni kuwa katika sharti kubwa ni kuwa sisi zote hatupati kitu zaidi ya usimamizi na kutegemea kwa Allah.
Mm.
Kwa hivyo kikawaida yeyote anataka kuja hazuiliwi, kwa sababu yeye mwenyewe anakuja tu kufanya sadaka yake.
Mm.
Muhimu na yeye akubali kuwa mimi naenda kutoa sadaka, siendi kutafuta chochote. Chochote ambacho kinakuja kwa ajili ya mwananchi tunajitahidi sana kimfikie asilimia yote.
Sawa sawa. Hiyo ni history kidogo ya ZOP, Zanzibar Outreach Program, na Dr. Naufal ni mjumbe katika hiyo taasisi ya kuhudumia jamii na kutoa msaada katika jamii. Kama ulivyosikia, wanasaidia jamii kwa namna moja ama nyingine katika swala zima la elimu, na elimu hii hapa ni wale watoto ambao wana matatizo ya masikio. Ni kitu kizuri hiki, bure kabisa, usafiri bure kabisa. Kama ulivyosikia hapa, kuna changamoto za hapa na pale kwa wazazi, lakini wakwambia hata msijali, kikubwa tunataka mtoto wako. Usafiri upo, cha msingi ni kukaa katika kituo. Jambo zuri kabisa hili kutoka hii taasisi ya ZOP. Tunapata mapumziko mafupi, kisha tukirejea ni mengi zaidi ZOP na harakati za kupambana na gonjwa la corona. Kwanza tulipata history, lakini pia nini wanafanya wana ZOP hawa, na mmoja kati ya hawa wajumbe ni Dr. Naufal. Sasa tutarudi katika swala zima la kupambana na corona na ZOP.
Hey. Najivunia kwa Mzanzibari, nilozaliwa ukanda wa bahari, Zanzibar yangu nzuri. Hey. Kwa habari moto moto, vipindi vya watoto, burudani na michezo. Sisi ni team ZCTV,
Twajivunia ukarimu wa mwambao. Sisi ni timu burudani kikwetu kwetu zaidi. Sisi ni timu burudani kikwetu kwetu zaidi.
Team ZCTV.
Twajivunia ukarimu wa mwambao. Sisi ni timu burudani kikwetu kwetu zaidi. Sisi ni timu burudani kikwetu kwetu zaidi.
Zanzibar Cable Television, ukarimu wa mwambao.
Corona, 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 Corona.
Mimi Dr.
Naufal Kasim Mohamed, daktari bingwa wa masikio, pua na koo. Wananchi wenzangu, korona ipo na inaua. Tuendelee kunawa mikono mara kwa mara, tujizuilie kupeleka mikono yetu kwenye uso, na vile vile tujizuilie kwenda kwenye sehemu zenye msongamano ya watu. Inshallah Mungu atatusaidia.
Corona, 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 Corona.
Ni Afya Check ndani ya Zanzibar Cable Television. Tuko na Dr. Naufal Kasim. Huyu ni mjumbe kutoka ZOP, Zanzibar Outreach Program, ambayo ni taasisi hii ya kutoa misaada kwa jamii. Sasa basi tulikuwa tumepata history na baada ya mapumziko tumerejea tena, na sasa tukaangalie ZOP ina harakati zipi ambazo zimezifanya katika kupambana na corona. Dr. Naufal, tukiangalia ZOP na misaada watu uliowalenga ni jamii.
Naam.
Ukiangalia hili janga pia ni jamii imelenga. Hebu tuambie sasa mmefanya nini ZOP katika kupambana na maradhi katika kipindi hiki cha corona, mmefanya nini?
Asante sana. Lilipoingia hili tatizo la corona Zanzibar, tukafikiria sana sisi kama wanajamii, tunajua serikali itachukua mkondo wake italisimamia kikamilifu hili swala, lakini maisha yetu kutakuwa na challenge mbili tatu, flow ya vifaa hasa vile tulivyoona kwa wenzetu, kwa sababu sisi kama Afrika tumepata faida kidogo, hili janga limechelewa.
Ndio. Sawa sawa. Ndio. Limechelewa.
Kwa hivyo tumeanza kuona, watu wote wameanza kuona CNN inaonyesha mfano Marekani, Uingereza, nchi nyingine wanavyopata shida, Italy watu wanavyokufa.
Kweli kweli kweli.
Kwa hivyo ikawa tayari kwenye vichwa vyetu ipo. Na uzuri Mheshimiwa Rais naye alivyoanza kulizungumzia ile, alisema hili ni janga la kila mmoja wetu, kila mmoja aweze kulisimamia.
Ndio.
Kwa hivyo la mwanzo na sisi tukasema na sisi tutoe mchango wetu, lakini umoja ni nguvu. Kwa hivyo nini cha kufanya? Tukatafuta partners wetu ambao ni Milele Foundation, Milele Zanzibar Foundation, ambao wao pia wanafanya shughuli nyingi kwenye jamii.
Sawa sawa. Ndio.
Hii tulisema tuungane kwa sababu mbili. Sababu ya kwanza ni kuwa kwanza umoja ni nguvu kuliko ukafanya mtu peke pekee.
Yes.
Lakini pia kama tutapata hicho kidogo tutakachokipata kienee Zanzibar nzima.
Sawa sawa.
Kwa sababu inawezekana ingekuwa hatukuungana, sisi tumepata kitu tukakipeleka hospitali moja, na wao wakapata hicho hicho wakakipeleka tena hospitali moja. Kwa hivyo ikaishia hospitali moja imepata vitu vingi sana, lakini Zanzibar nyingine haijapata vitu. Kwa hivyo alhamdulillah, na kwa sababu na wao pia ni watendaji wa jamii, haikuchukua muda yani kukubaliana kuwa tuunganishe nguvu, tushirikiane na serikali, tuwasaidie.
Okay.
Na katika kulitia rehema Mwenyezi Mungu hili, mara tukaanza kupata simu kutoka kwa wenzetu Wazanzibari waliopo Uingereza, Wazanzibari waliopo Canada, Wazanzibari waliopo Marekani, wote na wao wanasema jamani, sisi tunataka pia tuje tuangalie vipi tunaweza tukashirikiana na nyie katika kusaidia, kwa sababu kila mtu imemgusa.
Ndio.
Na hili ni janga, hata WHO anasema ni pandemic, maana yake kila pahali kuna ile problem.
Kila mahali. Ndio.
Kwa hivyo pia haikuchukua muda, sote tukasema aha, hili ndio tunalolitaka, na kila ambaye ataweza kujiunga na sisi tutashukuru, kwa sababu ndio tutakuwa na nguvu.
Sawa sawa.
Kwa hivyo wenzetu wa Uingereza walikuwa faster. Kwa hivyo jambo la mwanzo katika kipindi cha wiki moja, hawa wanajiita Zawa UK, katika kipindi cha wiki moja wakaweza kwenda kwenye kampuni ambazo zinatengeneza face shield. Face shield ndio zile daktari anazovaa, mbali na kuvaa maski yake na miwani yake, anavaa lile duara la mbele ili kumpa almost 100% kuwa yeye hatopata maambukizi haya maradhi.
Okay. Vipi kwa upande wa hewa? Manake ile nadhani ni plastic, alafu umevaa mask alafu ukavaa na ile, vipi haina nani?
Sasa ndio hizi quality unajua za ikiwa wewe uko kidogo mwisho mwisho, yani kupata matatizo, zinakuwa hizi nyingi zimeshajaribiwa. Sasa tulivyoziona hizi zina bendi yake moja ambayo inakaa kichwani, halafu kuna na bendi nyingine iko mbele, kuna kama sentimita 3 mpaka 5 iko wazi, halafu ndo kinakuja kioo. Kwa hivyo na maana daktari ni sasa kuwa yeye anavuta pumzi ya kawaida tu, ni sasa kuwa yeye amevaa maski tu, sio kuwa ile Ina mblock.
Okay. Ala.
Na uzuri wa hizi face shield zilizokuja ni kuwa unaweza ukazitoa. Kwa hivyo wao watakapotuletea sisi ni box mbili ndogo tu unaziona.
Ndio.
Lakini zimekuja 300 na kitu.
Okay.
Unaziunga mwenyewe, ukimaliza unaweza ukazitoa. Sasa zikawa na urahisi pia kwa watumiaji, kwa hivyo. Kwa sababu ukizipeleka kwenye isolation centers, yule daktari kila akiingia kule au yule anaenda kumhudumia yule mgonjwa, kila akiingia ndani akitoka inabidi ile nduana isafishwe. Sasa ikiwa unaweza kuitoa, ina maana unaitoa unaitia kwenye hizo solution ambazo zina sterilize zote mbili, na kwa sababu ni plastic huna hata wasiwasi kama itaharibika.
Ndio.
Kwa hivyo likawa jambo zuri sana. Na mbali na hivyo wakatupa na mask, wakaleta na goggles, miwani. Halafu alhamdulillah na sisi ZOP tukawa tunayo in stock gowns za kuwavalisha.
Okay. Sawa sawa.
Kwa hivyo mwisho ukaanza kuona raha, maanake sasa daktari wetu ambaye au mhudumu wetu ambaye anaenda kumhudumia mgonjwa wa corona Zanzibar, ikawa hakuna tofauti kubwa na daktari anayemhudumia mgonjwa wa corona Uingereza. Vifaa almost hivyo. Kwa hivyo tunawashukuru. Na hapo inaonekana tunamkabidhi Mheshimiwa Waziri wa Afya.
Waziri wa Afya.
Waziri wa Afya.
Okay.
Tunamshukuru sana. Kwanza namshukuru binafsi kwa yeye akiitwa kwenye hizi huduma za kijamii huwa anashiriki na ana keep time. Hiyo kwangu mie ni funzo kubwa sana, na tunawaomba viongozi wengi wapate mfano wake.
Sawa sawa, tukapate kutizama waziri basi akipokea misaada kutoka kwa wataalamu wetu.
Nje, lakini wanajua mahitaji yetu. Mahitaji ya vifaa hivi, kinga, hata tiba ni vitu vingi, kwa sababu kwanza hatujajua maradhi haya yatachukua muda gani au maambukizi yatachukua muda gani, yatachukua level gani na kadhalika. Kama mascientist hawa wanatuambia hawajajua na wenyewe scope ya problem itakapokuwa mpaka sasa hivi. Jana tulikuwa naangalia China, wamesema Wuhan ambayo ilishamalizika tena imefungua tena kambi nyingine, imeanza tena upya. Kwa hivyo ni mambo ambayo ni endelevu kwa kweli, yanahitaji msaada wa hali ya juu sana. Kwa estimate za serikali tunahitaji chini ya dola milioni 31 kuweza kukabiliana na tatizo hili angalau katika kipindi cha mwaka mmoja. Sasa hizo zinahitaji watu kuchangia mbalimbali. Kwa hiyo nataka nitoe shukrani maalum kwenu na kwa wengine wote ambao wanasaidia serikali katika kuchangia kwenye vifaa, kwenye vifaa tiba, kwenye taaluma vile vile na kadhalika. Tunataka tushukuru maalum kwa hilo. La pili, niwashukuru sana kwa focus kwa wafanyakazi. Wafanyakazi ndio watu wa kwanza kabisa, ndio kama vile askari wa vitani. Askari akienda vitani hana silaha au hana risasi, ana bunduki tupu, haimsaidii. Ni kama daktari pale, ni daktari ana taaluma, lakini hana vifaa kinga, kwa kweli yuko kwenye hatari. Nilikuwa Pemba juzi na nimeshuhudia kwenda kutoa mkono pole kwa mfanyakazi wetu mmoja amepoteza maisha, lakini na wa pili sasa hivi yuko kwenye treatment center, kitengo chetu cha matibabu. Ni kuonesha kiasi gani wafanyakazi hawa wamekuwa exposed. Wanapopata vifaa kama hivi, kwanza wanajenga imani ya kufanya kazi, wanajenga moyo wa kufanya kazi, na vile vile wanaipenda kazi na wanaona kwamba huduma wanaoitoa ina thamani kwa sababu na wao wamethaminiwa. Kwa hiyo naomba muendelee na juhudi hizi, na nimwombe daktari kama mtaalamu bingwa kabisa wa mambo haya azidi kusaidia taasisi mbalimbali zinazosaidia. Yeye ni mwanadiaspora na wajua sana wenzake huko, watuletee tu vifaa vitusaidie ili kutoa huduma kwa watu wetu. Kwa hiyo nataka tuchukue nafasi hii, kwanza mmevigawa vifaa vyenu Unguja na Pemba, na hawana vifaa vya kutosha. Kwa hiyo nasema hili.
Naam, ni waziri wa afya huyo Hamad Rashid aliwapokea kwanza, akaangalia kile ambacho wanataka kufanya, akakielewa na akakubaliana nacho vizuri sana. Pongezenu bwana daktari, kama nyinyi mnavyompongeza mnavyofurahia, basi na sisi inatupa matumaini sasa kuona kweli mambo yako mazuri na misaada ambayo inalengwa basi inafikiwa. Sasa tukiangalia swala kama hilo hapo, mbali na wadau ambao umetutajia, kuna Milele Foundation na pia diaspora. Sasa basi kuna mashirikiano gani mnapata kutoka serikalini dokta, katika swala hili zima, mkizingatia nyinyi ni NGO?
Asante sana. Kwanza comment kidogo, unamuona pale Mheshimiwa Waziri baada ya makabidhiano yale na sisi tukamwomba achukue pea moja, kwa sababu yeye tunajua alikuwa anaifuatilia kwa karibu sana.
Kwa hivyo mara nyingine anaweza akaambiwa kuna mgonjwa sehemu fulani, kuna anataka kwenda kwenye hizi isolation center, kama ulivyomsikia pale alienda Pemba kumuona mtu daktari aliyeumwa.
Ni kweli. Ndio.
Kwa hivyo tukamnasihi sana na yeye akaenda awe amevaa zile face shield.
Na ukizingatia ni mwenye dhamana, waziri wa afya.
Ni mwenye dhamana, ni msimamizi mkuu, na kutokana na umri pia wale ndio tunasema ni high risk.
Yes. Safi sana.
Kwa hivyo alhamdulillah alitusikiliza na akachukua, tunamshukuru kwa hiyo.
Alright. Safi sana.
Sasa pale mwanzo wakati tunazungumza kuhusu kamati tendaji ya ZOP, nilikugusia kwa sisi madaktari tuko watatu katika watu 17.
Ndio. Sawa sawa.
Kwa hivyo ilivyokuja hili changamoto ya corona, tukasema sasa ili tupate mwelekeo mzuri inabidi tuwe na madaktari wengi zaidi.
Sawa sawa.
Kwa hivyo kule hospitali ya Mnazi Mmoja tunayo group ya madaktari, tukatuma message kuwaomba, jamani, kuna janga hili la corona, tunaomba tupate madaktari ambao watakuwa wako tayari kujitolea ili wazisaidie NGO kupata the right direction.
Ndio. Okay.
Kwa hivyo alhamdulillah, katika madaktari wako Mnazi Mmoja tukapata madaktari 30 wenye mioyo yao na wako tayari.
Wenye mioyo yao. Hongera sana, ndio.
Sasa wakajiita Corona Fact Group ambao mpaka leo tunalo na tutaiona logo yao wametengeneza, kwa sababu identity lazima upate.
Okay. Okay.
Sasa hawa wamekuwa ndio viongozi wakuu wa hizi program zetu kwenye mambo ya corona, kwa sababu wao kwanza ndio wako on the ground, wao ndio wanatibu wagonjwa. Kwa hivyo rahisi kusema mimi nahisi tukipata kitu fulani na fulani kitakuwa kina faida zaidi kuliko kitu fulani na fulani.
Ndio.
Na uzuri hawa diasporas wenzetu walioko nje huwa wanatuuliza sisi kama ZOP, jamani, tumepata funds sasa hivi kinahitajika nini?
Sawa sawa. Ndio.
Kwa hivyo hii Corona Fact Group imetupunguzia sana, kwa sababu tukiulizwa tunawapelekea kwanza wao. Vichwa 30 vile vinakaa kitako, vinasema sasa hivi tunahitaji hichi na hichi na hichi.
Ehe.
Haikuishia hapo, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja Dr. Ali Salum amekuwa ndio nguzo kuu ya mambo haya, na kwa sababu ameapprove kuwa sisi kwanza tushirikiane na diaspora napotokezea mambo haya, tulienda kupata ushauri wake na aka-approve kuwa hii Corona Fact Group iwepo na iendelee, na inapotokezea kwanza washauri, lakini inapotokezea tumepata mzigo pia tunawapelekea Corona Fact Group, tunawaambia mzigo uliopatikana ni aina hii na hii na hii, hebu tusaidieni tugawe.
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Ndio.
Na uzuri kwenye hii group inao madaktari Unguja na Pemba. Kwa hivyo wanavyogawa ule mzigo wanaogawa Unguja na Pemba.
Okay. Na Pemba.
Wale wa Pemba walioko Pemba wanaangalia wapi na wapi nahitaji, wanaleta listi yao, na hao wa Unguja. Wamefanya mambo mengi makubwa, lakini uzuri wenyewe wameweka pia percentage wise.
Sawa. Ndio.
Kwa hawa mfano wanapata wagonjwa wengi, kwa hivyo na maana equipment wapate nyingi zaidi. Hawa wanapata kidogo, equipment wapate kidogo. Dr. Salim amelifurahia sana na sisi tunamshukuru sana kwa hilo. Nafikiri hapa atasema kidogo wakati anaopokea huu mzigo wa mwanzo, kwa sababu huu wa mwanzo ndio umefungua kila kitu. Baada ya hapo zawa kuleta zadia walikuwepo, tukaanza kupata mambo mengine.
Okay. Haya, tukamcheki Dr. Ali Salim, mkurugenzi huyu hapa mtendaji wa Mnazi Mmoja.
Mwali, mkurugenzi mtendaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja. Kwanza nianze kwa kutoa shukurani kwa Mwenyezi Mungu na kuwashukuru watu wote ambao tuko kwenye mapambano haya ya maradhi ya korona. Nataka nitoe shukurani za pekee kwa wananchi wa visiwa vyetu Unguja na Pemba kwa maelekezo mengi tuliotoa katika hospitali ya Mnazi Mmoja kwamba wapungue, wasije, wasikae na wagonjwa wengi, wafanyaje, na kwa kiasi kikubwa wametusikiliza na wanafuata yale masharti. Tumeeleza kwamba wakija hospitali wavae barakoa. Sasa hivi watu wote, wananchi wote wakija wanavaa barakoa zao. Tumewaeleza kwamba wakiingia wanawe mikono kwa maji ya dawa na wakitoka wanawe mikono kwa maji ya dawa, na wanafuata hilo. Kwa hivyo tunapenda kuwashukuru kwa kufuata masharti ambayo tunaelekeza na lakini jingine hivyo ni washukuru wafanyakazi wote hususan wa hospitali yetu ya Mnazi Mmoja ambao tunafanya nao kazi katika kipindi hichi kigumu. Wafanyakazi wote tumekuwa nao pamoja, tumesikia habari za mambo yanayotokea katika hospitali nyingine, lakini katika hospitali yetu ya Mnazi Mmoja tunashukuru mpaka sasa hivi tunafanya kazi kwa maelewano makubwa, kwa mashirikiano makubwa, tukishirikiana na wizara, tukishirikiana na timu za kitaifa, tukishirikiana na taasisi nyingine. Kwa hivyo napenda nitoe shukurani kwa wafanyakazi wote wa hospitali ya Mnazi Mmoja, kusema kwamba tuna wadau mbalimbali ambao walikuwa wanatusaidia katika kipindi hichi. Kuna wadau wetu wakubwa ZOP na Milele Foundation tulikuwa nao, na wadau wengine ambao kwa siku nyingine tushashukuru kwenye shughuli nyingine, kwa kuwa pamoja na sisi, kwa kuzungumza pamoja na kufarijiana ili kuweza kupambana na kipindi. Na kwa leo kama mlivyoona, Mheshimiwa Waziri amepokea kwa niaba yetu sote, na sisi tutaenda kufanya kazi. Tunachotaka kusisitiza tu kwamba bado maradhi ya corona yapo na hakuna mtu anayejua lini yatakwisha. Kwa hivyo ndivyotakiwa tufanye kinga, kinga, kinga. Tuweke masafa baina ya mtu na mtu, tuvae barakoa, tuoshe mikono, na mtu akijisikia ana mafua, kikohozi, akae nyumbani ili asipate kuambukiza watu wengine. Na wale ambao watahisi wanahitaji msaada wa hospitali, basi wasisite kuja hospitali zetu, lakini wakifika wajieleze kwamba sisi tunakohoa, tuna homa, ili wafanya
Dr. Ali Salim huyo mkurugenzi mtendaji katika hospitali ya Mnazi Mmoja. Unaona alivyofurahi, alivyoongea kutoka moyoni. Unajua kuna mtu anahamasika kabisa.
Alhamdulillah.
Lakini pia shukrani kwako Dr. Ali Salim. Mungu atawalipa kwa hiki ambacho mnakifanya. Tukirudi kwako Dr. Nofal, vipi sasa tukiangalia hivi vituo vya kuhifadhia na kuhudumia wagonjwa hawa ambao wameathirika na janga la corona, mnashirikiana nao vipi katika kuhakikisha vitu ambavyo havipo mnawasiliana, vinakuwepo, kuna mambo mengine mbalimbali ambayo yanahitajika, vipi hapa inakuwaje?
Kwanza tuseme kuna vituo vitatu kwa vinne ambavyo mwanzo vilikuwepo, ambapo alhamdulillah juzi Mheshimiwa VP2 Balozi Seif Ali Iddi amesema kwa vingine vinaanza kufungwa kwa sababu ya kupungua kwa wagonjwa waliopo kwenye vile vituo.
Vituo vitatu, sawa sawa. Okay. Sawa sawa, naleta matumaini.
Alhamdulillah. Kwa hivyo kwa Unguja kulikuwa na Kidimni, JKU na Kidongo Chekundu.
JKU. Okay.
Na kwa Pemba walikuwa na isolation center ya kaskazini na kusini, halafu katikati sehemu za vitongoji nafikiri ndio kulikuwa na kambi.
Sawa sawa.
Sasa kwa Unguja sisi tumepata advantage kidogo kwa hawa madaktari ambao ni viongozi wa kambi ya Kidimni na kambi ya JKU ni madaktari kutoka hospitali ya Mnazi Mmoja.
Madaktari kutoka Mnazi Mmoja.
Kwa hivyo ikawa kidogo rahisi, ni watu ambao tunazungumza nao, na hasa wakiona mkurugenzi mtendaji yumo katika hii timu, yuko mbele kwa kusema watu washirikiane.
Wow. Ehe. Sawa sawa. Ndio.
Kwa hivyo hatukupata nao shida sana, tukawa tunazungumza nao, tunawauliza jamani, msione shida, flow ya government ipo, lakini na sisi tunavyo vitu.
Okay.
Kwa hivyo unaweza hata ukauliza sasa hivi wakati unasubiria ile flow ya government iletwe, unaweza ukasema jamani, hebu nipatie na mimi kitu fulani.
Ndio.
Na jambo muhimu ambalo sisi tulihisi wanahitaji la mwanzo kabisa ni kuwapelekea hizi mask.
Okay.
Mask N95 ambazo hizi zinasema 95% zinazuia viral infection. Na kwa sababu wao saa 24, yani akiingia kule kambini anakutana na mgonjwa, akitoka ndio kidogo yuko salama.
Alright. Okay, ni shughuli hiyo tu kwa ajili ya wagonjwa wa corona, shughuli hiyo tu.
Minimum masaa 8. Kwa hivyo exposure yake kubwa. Halafu tukasema na lazima apewe na hizi face shield, ili sasa kweli tuwe tumempunguzia. Hii inazuia 95% na hii face shield itapunguza zaidi.
Right.
Kwa hivyo almost 99% ikiwa atakubali kuvaa hivi vifaa atakuwa hana maambukizi. Na juu ya hapo pia tukawapo na zile gowns, disposable gowns. Hizi disposable gowns hata wao walivyotuambia zinatumika mara moja tu.
Da.
Ukiingia ndani nimekutibu, nikitoka lazima nivue.
Lakini ukitoka basi
Na si disposable gown. Hii disposable ndo naitupa. Lakini zile face shield hazitupi, lakini inabidi zikawe sterilized.
zile hazitupwi. Okay.
Kwa hivyo ndio maana hizi kutoka Uingereza zikawa na advantage, kwa sababu unaweza ukazibandua ukaipika ile face ya mbele mbali na ile ya nyuma.
Ndio.
Kwa hivyo mashirikiano kama unavyoona yameanza kwenye serikali, waziri, yakaenda kwa katibu mtendaji nani huyu Dr. Ali Salum, hospitali ya Mnazi Mmoja, halafu tukaanza kushuka kwa sababu sisi watu wana jamii.
Alisema ndio. Ndio.
Kwa hivyo lazima mwisho tutakimbilia tu kwenye jamii. Kwa hivyo tumsikilize hapo Dr.
Kweli.
Yusuf na Dr. Masud ambao ni viongozi wa kambi za Kidimni na JKU.
Dr. Masud pamoja na JKU.
Yeah.
Kwa jina naitwa Yusuf Amel Haji, mkuu wa kambi ya Kidimni.
Tunashukuru sana taasisi hii ya ZOP kwa msaada tuliopata wa hizi gown pamoja na face shield. Kama tunavyojua kwamba hizi face shield ni muhimu sana na matumizi yake katika kituo chetu cha Kidimni ni makubwa. Kawaida face shield hutumika zaidi na watu wa maabara kama kule Kidimni kuchukua sampuli au wakati wa procedure zile ambazo zinafanywa na nesi na watu wale wa usingizi. Kwa hivyo face shield zinakuwa ni lazima kupatikana, ila upekee wa face shield hizi ni rahisi kusafishika, kufanyiwa decontamination. Kwa hiyo hiki ni kitu kizuri na ambazo tunakifurahia kwa sababu nyingine inaweza kukapata lakini ikawa si nzuri kufanyia decontamination. Kwa hiyo huu ni msaada mkubwa ambao umepatikana katika wakati ambapo mahitaji yetu ni makubwa katika kituo chetu. Vile vile tumepata hizi gowns ambazo vile vile zinahitajika sana, na kwa sababu ni matumizi ya kila siku, na kwa Kidimni tunatumia zaidi ya magauni 20 kwa siku ambazo hutumiwa na watu tofauti tofauti wakiwemo cleaner, madaktari, manesi, watu wa IPC na wale ambao wanaenda kupeleka chakula. Kwa hiyo matumizi yake kwa siku ni makubwa na michango zaidi kwa hakika inahitajika katika kupambana na maradhi haya ya corona au COVID namba 19.
Assalamu alaikum. Naitwa Masudi Hakim Bakari, ni mkuu wa kitengo cha COVID kule JKU. Tunashukuru sana ni taasisi ya ZOP kwa kuweza kutupatia msaada. Kwa kweli hii misaada imekuja wakati muwafaka, kwa sababu tumepata vifaa ambavyo cha kwanza ni face shield. Hizi face shield tunazihitaji kwa sababu tuna pale JKU tuna staff wanafika 50. Kwa hivyo utumiaji wake wa hizi face shield ni karibu kila siku na zinahitajika muda wote. Kwa hivyo kwa kupata msaada huu zitatusaidia sana, na kwa vile kitu kizuri zaidi ni kwamba hizi tunaweza tukaosha tukatumia tena. Hicho ni kitu ambacho kimetupa faraja sana. Kwa hivyo tunashukuru kwa hilo, na pia tunashukuru kwa kupewa gauni. Hizi gauni nazo pia ni za kuzitumia zaidi ya mara moja. Kwa hivyo tunashukuru kwa sababu zitatusaidia kwa kila siku tunatumia gauni hazipungui 50. Kwa hivyo mahitaji yake bado yanahitajika, na tunashukuru sana kwa sababu zitatusaidia sisi na pamoja na kuwalinda wagonjwa na watu wengine ambao watakuwa wanazihitaji hizi. Wito wangu ni kwamba taasisi nyingine tunaomba ziweze kushirikiana na serikali kuweza kutoa vifaa kama hivi kuweza kupambana na hili janga ambalo limetufikia. Kwa pamoja tunaweza kupambana na tutashinda. Asante.
Tumekutana na wakuu wa kituo cha Kidimni na Dr. Yusuf na mkuu wa kituo cha JKU Dr. Masud. Kama mnavyoona ni mwendelezo wa kuvigawa zile face shield hasa kwa ajili ya kuwa protect madaktari wanaoshughulikia hawa wagonjwa wa corona, lakini pia tumepata disposable gowns, kwa hivyo hizo pia tumewapa. Katika mazungumzo yetu wametukumbusha kuwa hizi disposable gown huwa zinaenda haraka sana, kwa sababu kila mtu akiingia inabidi awe amevaa na akitoka ndio inatupwa, haiwezi tena kutumika kwa sababu haujui kama ishatoka na maradhi kule ndani au haijatoka. Na kwa bahati tunajua bei yake na cost almost 35,000 kwa moja. Kwa hivyo hizi kiukweli sasa zinahitajika nyingi, ni kwa sababu kama alivyosema waziri juzi, kuna baadhi ya vitu ukikitoa kimoja inatosha, lakini kuna baadhi ya vitu mahitaji yake yataendelea mpaka hili janga la corona litakapomalizika au litakapopungua na zile kambi zikafungwa. Kwa hivyo kitu kama hii disposable gown na mask hizi N95 na zile nyingine PFF2 zile ni kila siku zitakuwa zinahitajika. Kwa hivyo tuliangalia na hilo. Tunawashukuru sana wenzetu kwa sababu tumekuwa tukishirikiana nao sana kwa ukaribu, na kusudio hasa ni kuhakikisha madaktari wetu na nesi wetu na orderly hawapati haya maambukizi na wanatoa service vile inavyostahiki na wagonjwa, ili wagonjwa nao waone raha, kwa sababu daktari akijihisi yuko protected inakuwa rahisi kumfanyia matibabu yule mgonjwa kuliko akijihisi niko na wasiwasi. Kwa hivyo inawezekana kawa yakapungua, yani akajitia hadhari kubwa, mpaka pengine
Naam, kama tulivyopata kuwashuhudia madaktari wetu, kuna Dr. Masud amezungumza, kuna Dr. Yusuf amezungumza. Hawa ni wataalamu kutoka katika zile karanti zetu tunasema JKU pamoja na Kidimni, lakini pia Dr. Nofal hapo akawa anafafanua kwa uzuri kabisa. Afya Check Zanzibar Cable Television, kwa nami Hadija Hassan pamoja na Dr. Nofal Kasim, huyu daktari lakini pia ni mjumbe katika hii ZOP, kama tulivyopata kusikia historia ya ZOP. Dokta, jamii sasa, tukizungumzia jamii na jamii ndio lengwa hasa, vipi ijivunie vipi na ZOP jamii? Hebu tuambie.
Nakushukuru sana. Kwanza kwa upande wa jamii tumefanya mambo naweza kusema manne muhimu.
Manne. Okay.
Jambo la kwanza, tumetayarisha posters za kuonyesha vipi corona ipo, vipi unaweza kujikinga nayo, yale masharti yote ambayo tunayajua kwa sasa hivi: kunawa mikono mara kwa mara, kuvaa maski ukienda kwenye sehemu za mikusanyiko, kuto kutoka nyumbani bila sababu na nyinginezo, zote zimewekwa, ambavyo sisi kama ZOP na Milele tumezitawanya, tunaweza kusema vijiji vyote Unguja na Pemba.
Ndio. Ndio. Sawa sawa.
Kwa upande wa ZOP, kwenye minara yote ya ZOP ambayo imejengwa ambao ni 100 na zimewekwa, kwenye dispensary zimewekwa, maskulini zimewekwa, kwa sababu tunataka kusema isitokezee Mzanzibari yoyote akaja akasema mimi sikusikia corona ni nini na vipi naweza kujikinga nayo.
Sikusikia. Ndio. Sawa sawa.
Halafu wenzetu wa Milele wakaenda mbele zaidi, wao wakasema sasa kumbe kuna redio za jamii.
Ndio.
Kwa hivyo sasa vipindi vikaanza kuchezwa kule kwenye redio za jamii, redio Micheweni.
Redio jamii.
Mimi nilikuwa sijui kama kuna redio Micheweni, yani kule Micheweni ambao sisi tunasema Pemba na huwa tunasema ndio jamii iliyokuwa maskini zaidi kwa Zanzibar nzima, lakini angalau na kitu kama hicho.
Pemba huko. Ndio. Okay.
Kwa hivyo Milele wakatumia uwezo wao kufanya vipindi, na si huko tu, kila jamii yenye redio Makunduchi nasikia zipo. Kwa hivyo pia kule wakaanzisha vipindi, lakini kama hilo halitoshi, bado wakasema a, tuwatumie Red Cross pia, tuwatumie Red Cross, daladala zikawa zinapita, zimewekwa maspika yale juu, zinazungumzia corona kwa mjini mjini, lakini kwa vijijini wakawakodi hawa watu wa bodaboda na watu wao wamo hao wa Red Cross wakawa wanapita wanatangaza, jamani, corona ipo, vipi utajizuia, vipi usifanye nini usifanye.
Ndio. Okay. Oh. Wanapita wanatangaza pale na speaker. Okay.
Ile elimu, yani elimu ikawa inaingia kila pahali. Sisi ZOP tukaja na jingine tukasema sasa tu imagine mzalishaji katika family kwa bahati mbaya amepata corona,
Okay.
huyu mzee atakuwa na matatizo mawili. Kwanza anagombana na pumzi zake, kama mnavyojua corona inaleta shida ya pumzi.
Ndio.
Lakini wakati huo huo kama wewe ni mzee unayoisimamia family, la pili litakujia, jamani, hawa watu wangu wanakula nini?
Nyumbani huko nimewaacha, sijui inakuwaje, mawazo yale.
Wala. Kwa hivyo sasa badili ya yeye kugombana na maradhi tu, ananana hili. Na kikawaida kisayansi tunasema ukiwa na stress immunity inashuka.
No.
Kwa hivyo ina maana hawa walikuwa kwenye riski kubwa ya kupata matatizo zaidi ya hivi walivyopata, kwa sababu corona kama tulivyoambiwa ni 7% mpaka 10% ndio wanaokufa.
Okay.
Lakini ukiwa na kwenye stress ina maana unawezekana ukaondoka mapema zaidi. Na ndio maana ikawa inatajwa mambo ya sukari, mambo ya kensa. Kama wewe una maradhi kama hayo ukipata, hali inawezekana ikawa mbaya zaidi kuliko akipata mtu ambaye mzima mzima.
Ambaye hayuko katika ya.
Kwa hivyo tukaangalia vipi tutawapunguzia hii stress. Kwa hivyo tukaja na ugawaji wa vyakula.
Ndio.
Kwa hivyo alhamdulillah, dona wetu wakatuletea kweli, wakakubali hii situation, Impact wa Uingereza na Zadia diaspora ya Marekani. Immediately tulivyoizungumza wakasema na sisi tumo.
Ndio.
Kwa hivyo tukaanza kuwasaidia chakula kila aliyeathirika, ikiwa yeye ndio msimamizi mkuu wa family, ikiwa mwanamume au mwanamke.
Ndio.
Ikiwa mtu yeye amelazwa kule isolation, anatupa namba ya mtu wa nyumbani, tunampigia simu. Kuna dodoso kidogo inafanywa ili kuhakikisha kuwa
Ndio. Kuhakikisha kama ni kweli.
yes, na nani anastahiki na nani hastahiki.
Okay.
Hapa nitoe shukrani zangu za dhati kwanza kwa baadhi ya wagonjwa ambao waliweza kusema kweli mimi naumwa, lakini sihitaji huu msaada kwa sababu najiweza, naomba huu msaada wapelekewe wale ambao wana uhitaji zaidi.
Wagonjwa hawa ambao wanajiweza hawakutaka kuchukua.
Wagonjwa wa corona hakutaka kitu kwa sababu yeye uwezo nao. Hili ni jambo kubwa sana umetufanyia na tunawashukuru kupita kiasi.
Kabisa kabisa.
Sasa kama picha zinavyoonyesha, wanapewa wakati ule Ramadhani mchele kilo 25, wanapewa unga, wanapewa sukari, wanapewa mafuta, wanapewa tende, wanapewa njugu mawe, yani ile hesabu wale uliokuwa unazungumza nao kipindi kilichopita, wale social worker, ilipopigwa hesabu, yani tulikisia ule mzigo utakuwa wa mwezi mzima.
Kuna mafuta pale. Ndio.
Uzuri wenyewe wengi wanaokaa Kidimni JKU ni wiki 2 kama inavyozungumzwa, siku 14 maximum 1 month yani.
Ndio.
Kwa hivyo nilikuwa nafikiria kuwa huyu angalau itamsaidia, atasahau kuhusu nyumbani, sio kusahau yani, atakuwa yale madhila ya nyumbani aliyoachia, ata concentrate na yes
Okay. Nyuma. Ndio, ndio. Wakati yeye yupo kule, familia yake basi ipate
faraja.
faraja.
Yes, na wale walioko nyumbani pia watazidi kumwombea dua, kwa sababu tumbo likijaa tena utaanza kufikiria mambo mengine. Likiwa tumbo halijashiba kidogo, inawezekana ukasahau haya mambo mengine ya kumwombea dua na nini.
Bwana, matumaini yanakuwa ni ya chini kabisa kwa kweli, lakini afadhali kidogo inaleta matumaini. Basi inachobaki ni kumwombea dua ndugu yao ama mzazi wao ama mwanafamilia wao aweze kutoka.
Dua tu, yes.
Shukrani sana. Mimi nasema tunashukuru sana kwa hiki ambacho mmekionyesha. Na tunapenda Zanzibar Cable Television, tunapenda kiwe ni mfano, lakini pia wadau, jamani, wadau, kuna mambo mbalimbali ya kujitolea. Kama tumesikia kuna masuala ya nguo, tumesikia yani watu wetu ZOP wanafanya kazi kubwa sana, lakini ukiweka mkono wako na wewe ni kwamba umeunga mkono kwa namna moja ama nyingine. Ndio tunaofanya tunaambao tuna dakika zetu chache chache sana. Hebu niambie sasa hawa donors ambao kwa namna moja ama nyingine ukisimama lazima utoe shukrani zako za dhati.
Kwanza tunawashukuru donors wote waliochangia, na kama ulivyosema tunao wale big donors na small donors.
Yeah. Sawa sawa.
Small donors ni wale individual, maanake tuwashukuru pia Watanzania pia wako waliosema mimi nataka na mimi natoa 100,000 ili chakula kimfikie aliyopata matatizo.
Yeah. Huyo ni donors. Huyo ni donor.
Huyo ni dona kabisa. Lakini zile majina makubwa makubwa, kunao wale wanaitwa Zadia. Zadia ni diaspora iliyoko Marekani.
Okay. Ndio.
Kuna Zankana ni diaspora iliyopo Canada.
Ndio.
Kuna Impact, kuna Zawa, hawa wako Uingereza. Kuna Mnazi Mmoja kama mnavyojua ndio partner wetu.
Ndio.
Milele sote tunajua, na unaiona pale logo muhimu sana kwa upande wangu mie, ile ya Zanzibar, Corona Fact Zanzibar.
Ndio. Corona Fact Zanzibar.
Yes, ule muunganiko wa ile ndio kichwa kwenye project hii, hichi ndio kichwa chetu jamani, na tunakushukuru sana manake Mungu kakujalieni kwanza moyo wa kujitolea, lakini pia mkaweza kulisimamia hili jambo.
Ule muunganiko wa madaktari wale. Sawa sawa. All right. Ndio.
Wao mbali na kufanya jambo hilo, tunazo hizi jingo kama ile iliyokuwa inaonyesha pale wakati wa break. Tumeweza kufanya jingo 21 za corona ambazo zinafanywa na wale madaktari.
Za corona.
Maana tukasema hakuna mtu kurepeat. Dr. Naufal asionekane mara mbili, leo kazungumza hichi, leo hichi.
Ndio.
Kwa hivyo kila mtu akachukua yake, sijui ya kuzungumza na watu wa madaladala, ya kuzungumza na wachukuzi yani wanaangalia society sasa hivi labda kuna mistake fulani inatokezea, kwa hivyo bora tuwakumbushe.
Okay.
Kwa mfano wachukuzi wanapokea wageni wengi kutoka kwa maboti, au sio?
Ni kweli, kweli, kweli.
Halafu wakawaona kuwa hawavai mask, hawana gloves.
Ndio.
Kwa hivyo wakakumbushwa, jamani, msisahau kuwa hujui ule unayempokea unamchukulia mzigo wake, hujui kuwa nao corona au hana. Kwa hivyo tunakuomba uvae mask.
Ndio.
Ni video fupi ya dakika moja tu, lakini message yake ni kubwa sana. Kwa hivyo wamefanya jambo kubwa sana na ndio driving force ya hii project yote.
Ndio.
Tunakushukuruni sana jamani, manake najua mmefanya kwa ajili ya Mungu, lakini shukurani pia inabidi zikufikieni. Tunakushukuruni sana.
Ushirikiano siku zote hujenga, kusaidiana pia kunaleta baraka pia kwa Mwenyezi Mungu. Asante sana donors ambao ZOP ikisimama popote pale lazima iwataje, lazima imimine shukrani zake za dhati kabisa kabisa. Mimi ni Khadija Hassan kwa upande wa kuchanganya picha, kwa upande wa warushaji niko director Khator pamoja na Juma Mselem almaarufu Kado. Asante sana Boss Fido, lakini pia Dr. Nofal nilikuwa naye hapa na bado tuko naye. Alhamisi ijayo tunaendelea hapa, tunaishia hapa leo, tunaweka nukta, lakini Alhamisi ijayo ni mengi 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 zaidi ZOP na katika harakati za kupambana na janga la corona. Labda unamaliza vipi? Una nini? Una wito gani? Una rai gani kwa wanajamii pia?
Wanajamii, wallahi leo mkurugenzi kasema jambo muhimu sana. Leo pia katika kutoa misaada, leo pia tumepata msaada kutoka kwa wenzetu wa SLA, kutoka kwa wenzetu wa Scandinavian na KMT, Kanga Maternity Trust.
Okay.
Tumepewa msaada leo asubuhi.
Okay.
Mkurugenzi wa hospitali ya Mnazi Mmoja Dr. Salim kasema jambo muhimu sana ambalo mimi nimeondoka nalo.
Ndio.
Kasema mnasikia kuwa haya maradhi yanashuka, na alhamdulillah inshallah ataendelea kushuka, lakini yakikupata wewe sio kuwa yameshuka, ni kuwa wewe ushaathirika.
No.
Maana yake nini? Anasema maana yake tusisahau protection. Yeye katumia neno kinga, kinga, kinga. Inawezekana mambo yakafunguliwa funguliwa, lakini usije ukasahau. Usiende kwenye mikusanyiko ilikuwa haina faida.
Mikusanyiko bado tuendelee tu kuchukua tahadhari.
Uvae mask. Ehe.
Sawa sawa.
Yeye kalikumbusha hilo, na hilo ndio jambo muhimu sana ambalo kila mmoja wetu inabidi bado libaki kichwani. Akili kichwani mwako. Inawezekana jamii kubwa ikawa haijaathirika, lakini ikikupata wewe tutakupeleka kidimni angalau wiki mbili.
Bwana ndio tayari. No.
Kwa hivyo tuiangalie corona katika picha hiyo mpaka siku ambayo serikali itatangaza rasmi kuwa jamani, sasa alhamdulillah tatizo la corona limemalizika, then tutarudi kwenye maisha yetu ya kawaida. Yeye Dr. Ali Salim bado akasema kuwa hii inabadilisha, kwa sababu pengine zamani ilikuwa Mnazi Mmoja hatuvai sana mask, lakini baada ya corona nafikiria hata tukitangaziwa corona imeisha, madaktari wote wanakuwa wanavaa mask.
Wataendelea kuvaa maski kama ilivyo kawaida.
Leo daktari wangu junior katika kitengo chetu anamtumbua jipu tu la tonsil mgonjwa amevaa full pamoja na face shield, kwa sababu na wao walipewa.
Lakini kavaa maski.
Kwa hivyo sasa hivi kila mtu akianza ile anaanza kufikiria.
Sawa sawa.
Kwa hivyo jamani, wananchi, tujiprotect, tujilinde mwenyewe, kila mtu ajilinde mwenyewe. Hizi precautions tulizochukua tuendelee nazo. Asanteni sana.
Shukran za dhati, asante sana Dr. Nofal, bado tuko pamoja. Alhamisi tutaendelea, lakini pia bado tuko na donors wenu, tutaendelea kutoa shukrani za dhati. Mtazamaji, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea hapa Zanzibar Cable Television, lakini pia nikutakia usiku mwema. Afya Check kwa leo tunaishia hapa mpaka juma lijalo Alhamis kama ya leo. Kwa heri.
Corona, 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 Corona.
Mimi Dr. Naufal Kasim Mohamed, daktari bingwa wa masikio, pua na koo. Wananchi wenzangu, korona ipo na inaua. Tuendelee kunawa mikono mara kwa mara, tujizuilie kupeleka mikono yetu kwenye uso, na vile vile tujizuilie kwenda kwenye sehemu zenye msongamano ya watu. Inshallah Mungu atatusaidia.
Corona, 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 Corona.